Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Vyombo vingi sana vya habari ulimwenguni vimekuwa vikitoa ripoti hasa za matokeo chanya ya mashambulizi ambayo yalikuwa yakifanywa na majeshi ya taifa la Ukraine dhidi ya majeshi ya Urusi ambayo yamekwisha kukaa huko kwa muda mrefu sasa, ya kwamba yamehamisha makazi na kuweza kurudi makwao, lengo likiwa ni kuiacha Ukraine ili iweze kubaki huru na kuendelea na shughuli zake za kawaida kama jinsi ilivyokuwa awali. Kwa taarifa ambazo DW imezitoa hivi karibuni, ni miji takribani 20 iliyoko kaskazini mashariki mwa Kharkiv iliyoweza kukombolewa na majeshi ya Rais Volodymyr Zelensky. Kwa kile ambacho kiliweza kuzungumzwa ni kwamba mamlaka za taifa la Ukraine ziligundua takribani miili 17 ambayo iliweza kuzikwa ya kwamba ni ya wanajeshi wa taifa la Ukraine ambao waliweza kuteswa sana na majeshi ya Urusi mpaka kufikia hatima ya kuweza kupoteza maisha. Kwa kile ambacho kilizidi kuzungumzwa ni kwamba katika makaburi ambayo yapo karibu na mji mmoja unaoitwa Izium, miili iliyoweza kuzikwa humo ilipitia mateso makubwa sana, ikionekana idadi kubwa ni raia, lakini wengine wakiwa sasa ni wanajeshi. Na kwa eneo hilo la Izium waliona takribani makaburi 440 ya raia, lakini pia na wanajeshi wa taifa la Ukraine. Kwa leo tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, DW iliweza kutoa taarifa ambayo ilionekana ya kwamba mkoa wa Donetsk lakini pia na mji ambao unaitwa Nikopol ni maeneo ambayo yaliweza kushambuliwa sana na majeshi ya taifa la Urusi. Na kwa kile ambacho kilielezwa zaidi ni takribani watu watano waliweza kupoteza maisha yao katika mazingira hayo. Uingereza imenukuliwa na DW ya kwamba imetoa taarifa zinazoonyesha ya kwamba Rais Vladimir Putin kupitia kwa majeshi yake ameongeza wigo mkubwa sana katika maeneo ya taifa la Ukraine, ukiwa ni mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba anafanya mashambulizi mengine zaidi kuifanya Ukraine iweze kurudi nyuma kutokana na matokeo chanya ambayo ilikuwa imeweza kuyapata. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua media hii hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.